God. All glory to the Lord.
Haleluya.
I am blessed to be here. I have been blessed this weekend.
Nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Nimebarikiwa sana wikendi hii.
I am leaving with like 5 different assignments, things to do. I was blessed.
Nimebarikiwa sana.
I have been blessed.
Nimebarikiwa mno.
I am Annie.
Jina langu naitwa Annie.
Live close to here.
Ninaishi karibu na hapa.
I'm familiar with this church,
Ninajua hili kanisa, hili jengo, na pia ninyi
with the building, and with you. But with your pastors, I know them. I love them.
na wachungaji wenu ninawajua,
See, the Spirit of God is the same.
kwa sababu Roho wa Mungu ni yule yule.
I'm not able to understand much of Swahili.
Sielewi Kiswahili kabisa.
I got a few words.
Nimepata maneno kadhaa.
Biblia,
Biblia,
familia,
familia.
because that's in Spanish as well.
Yes, sababu hicho pia ni Kispanish.
And mama, I got that.
Na nimeelewa neno mama.
I got that.
Hiyo nimeielewa.
But the Spirit of God is the same.
Lakini Roho wa Mungu ni yule yule.
I feel right at home.
Nimesikia kama niko nyumbani.
Right at home.
Yaani nipo nyumbani.
You see, you're dancing.
Mnaona mlivyokuwa nacheza?
In my church, we do that.
Kanisani kwetu tunacheza kama hivyo.
We do that.
Tunacheza kama hivyo.
Our children, they lead the march every service.
Watoto wetu huwa wanaongoza msafara kila Jumapili.
As soon as the praise comes on,
Wakianza tu kuimba praise, watoto wetu wanaongoza msafara.
they lead. So I'm happy to be here.
Kwa hiyo nina furaha kuwa hapa.
Christina, would you come and bring your Bible?
Yes.
How many of you, you're limited in English? Limited. Limited. Please raise your hand.
Wangapi ambao Kiingereza chao ni kidogo?
Limited. Little. Little English.
Ambao wana Kiingereza kidogo sana.
Let me know. Let me know. Please, let me know.
Ambao wana Kiingereza, naomba tu uinue mkono tu, nataka kujua.
Okay? Let me know. Let me know. Let me know.
Inua mkono juu ambao wana Kiingereza kidogo.
I hope you're not too tired, my sister.
I'm good.
Please open your Bibles in Genesis 16 and let's stand.
Naomba tufungue Biblia yetu kwenye Mwanzo 16 na naomba tusimame.
Christina, you're going to be reading in Swahili from verses 1 through 15.
Amen. I have an English Bible. She's going to read in Swahili.
Oh, yes, thank you. Thank you.
Amen.
Genesis 1 through 16.
Tutasoma Genesis Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Tutaanza. Basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyokuwa katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, Rudi kwa bibi yako, ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hutahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, naye utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-lahai-roi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi. Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86.
That's yep.
Amen.
Okay, 15.
Amen.
Amen. You may be seated.
Tunaweza kukaa.
Tunaweza tukakaa.
Heavenly Father, thank you for your word.
Yes, Lord.
Lord, at this time we come to you asking for wisdom and prepare our hearts to hear your word and put it into practice. In Jesus' name we pray. Amen.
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 God had purpose with Abraham.
Mungu alikuwa na kusudi na Ibrahimu.
I will make you a great nation.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
And sometimes we start to get off track.
Na muda mwingine huwa tunatoka kidogo kwenye njia ya Mungu.
When God gives us a promise, He will fulfill that promise.
Mungu akitupatia ahadi, atatimiza hiyo ahadi.
And the reason why is because it is His purpose
Na sababu ni hii, ni kwa sababu ni kusudi lake ambao lazima litimie.
that needs to be accomplished. It is not about us.
Sio kuhusu sisi, ni kuhusu yeye Mungu.
It's about Him. So don't forget that.
Kwa hiyo usisahau hilo.
Whatever God has promised to you, He will fulfill it because it's His purpose that needs to be accomplished.
Mungu akikuahidi wewe atatimiza, kwa sababu ni kusudi lake ambao lazima litimie.
His purpose will prevail.
Kusudi lake lazima litimie.
That's what Proverbs 19 says.
Ndicho hicho ambacho Zaburi 19 inasema
So God welcomes us in this scripture
kwamba Mungu atatuleta pale kwenye maandiko
to understand that when we get off track,
ili kuelewa kwamba tukitoka nje,
even when we do our own thing,
hata pale ambapo tunafanya mambo yetu, Mungu anaingilia
God intervenes, God corrects us,
na Mungu anatuongoza
and God redeems His purpose.
na pia anatuamsha na kusudi lake.
It's all about His purpose.
Yeye ni kuhusu kusudi lake, ni mapenzi yake, ni kuhusu yeye.
It's all about His will. It's all about Him. But God opens the curtain today,
Mungu amefungua pazia leo
and He lets us see.
na ameacha tuone.
We find ourselves in the epicenter, in the center
Tunajikuta tumekaa pale katikati, pale ambapo kuna ule uwepo wa Mungu, pale ambapo Mungu anataka kuamsha dunia.
of God's movement, God's revival for the world. And it was the house of Abraham.
Na ilikuwa ile nyumba ya Ibrahimu,
And we see a conflict here.
na tukaona ugomvi hapa
From the first verse, we learn
kuanzia mstari wa kwanza tuliosoma
that this family is going through a problem.
kwamba hii familia ilikuwa ina shida.
The Bible tells us that Abraham and Sarai had no children.
Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa wana watoto.
This was huge to a woman back then.
Hii ilikuwa kubwa kwao, kwa wanawake siku hizo za zamani, na ilikuwa inaonekana ni laana kwa sababu walikuwa wanaona kama amelaaniwa.
It was considered a curse. She was cursed. It was all about having a family.
Ilikuwa ni kuwa tu na watoto na kuwa na familia.
And God had made a promise to Abraham.
Na Mungu aliweka ahadi Kwa Ibrahimu.
That promise was based on her having a son.
Na ile ahadi alimwahidi kwamba atakuwa na mtoto.
But she couldn't have a son.
Lakini Sara hakupata mtoto.
So it's normal for us
Kwa hiyo ni kawaida kwetu
to choose not to have children today.
kuamua kwamba hatutaki watoto kwa sasa.
But she's been waiting for years
Lakini Sara alisubiri kwa muda mrefu kusubiri ahadi ya Mungu
with one promise. I will make you a great nation.
kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa kwa mume wake.
To her husband. In Sarai's time, it's running out.
Na muda wa Sara ulikuwa unaisha.
She's getting old.
Anakuwa mzee.
Her body's giving up.
Mwili wake ulikuwa umeanza kuchoka.
And she lets doubt come into her head.
Na alileta hiyo iingie kichwani mwake.
That creates a perfect storm.
Na wakatengeneza hali fulani ambayo ilikuwa ni mbaya.
She comes up with an evil plan.
Akaja na mpango ambao ulikuwa ni mbaya.
Not from God.
Mpango ambao kutoka kwa Mungu.
I want to make sure that you know that she was helping herself,
Nataka kuhakikishia umeelewa kwamba alikuwa anataka kujisaidia, sio Mungu.
not God. She was securing her position as the woman of the house.
Alikuwa anataka kusaidia ile njia yake kama mwanamke na mke wa ile nyumba.
She was not doing God any favor.
Alikuwa hamfanyii Mungu favor ya aina yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
She was trying to help herself and secure herself to remain as the wife of Abraham.
Alikuwa anataka kujisaidia na alikuwa anataka kujilinda ili aendelee kuwa mke wa Ibrahimu.
And in verse 2 we see
Na kwenye mstari wa pili tunaona
that she says, Sarai told Abraham, "Behold, the Lord has restrained me from having children."
kwamba subiri, Mungu amenikatalia mimi kupata watoto.
This really amazes me.
Hii ilinishangaza sana.
Because she says, the Lord Jehovah has held me back from having children.
Kwa sababu alisema Mungu Jehova amenizuia mimi kupata watoto.
So let me come up with a plan.
Ngoja nitafute mpango.
This is my plan to help God.
Huu ni mpango ambao naenda kumsaidia Mungu.
We get a problem in the church today.
Tuna shida kanisani sasa hivi.
The problem is that we know scripture.
Shida ni kwamba tunajua maandiko, tunamjua Mungu, tunajua Mungu alichosema,
We know God. We know what God said. But it doesn't translate into action.
lakini tunavyotafsiri tunaweka kwenye matendo.
She knew who God was.
Alimjua Mungu ni nani.
Jehovah, by the name that she called him.
Alimuita Jehova, Mungu wa mbinguni, mwenye nguvu, ambaye ameumba kila kitu, ameumba mbingu na nchi,
The Lord God, Almighty, creator of everything, the heavens and the earth, sustainer of the world, sustainer of the universe.
ambaye amelinda dunia, ambaye ameshikilia dunia.
Nothing is impossible for God.
Hakuna ambacho hakiwezekani kwake.
But doubt crept in.
Lakini hapo ile mashaka yalimuingia.
And Sarai comes up with a plan.
Na Sara akaja na mpango.
Maybe my servant will give me a child.
Akamwambia labda mtumishi wangu anaweza kunipa mtoto.
Her theology was right.
Kufikiria kwake kulikuwa kuzuri kwamba Mungu anaweza.
God is almighty, sovereign God, all powerful.
Mungu ambaye ni mtakatifu, ana nguvu.
But application of that was wrong.
Lakini alivyoifanya hicho kitu ilikuwa kibaya.
She thought she needed to act instead of waiting on God.
Alifikiria alikuwa anatakiwa kufanya kitu badala ya kumsubiri Mungu.
Maybe she will give me a child.
Labda Mungu atanipa mtoto.
Here's where the conflict begins.
Hapa ndipo ugomvi ulipoanza.
You see, I was telling the ladies at the prayer conference
Nilikuwa nawaambia wamama kule kwenye maombi
that God gave us women a superpower, and it is to lead by influence.
kwamba Mungu ametupa sisi wanawake nguvu za ajabu, na ni kutembea na kuwashawishi.
And Sarai used her influence
Na Sara alitumia ushawishi wake
to get her husband to do something that was not in God's plan.
kumpata mme wake kufanya kitu ambacho sio mpango wa Mungu.
Now, she gives her servant to her husband.
Kwa hiyo akachukua mtumishi wake akampa mume wake,
Her servant Hagar becomes a wife.
na yule mtumishi akawa mke kwa Abraham,
And now Hagar gets pregnant.
na yule mtumishi wake akapata mimba.
She's been elevated from a servant to a mistress,
Sasa hivi ameinuliwa kutoka kuwa mfanyakazi na kuwa mke, kutoka kuwa mke alikuwa ni mtumishi, sasa hivi ni mke, sasa hivi ni mke,
from a mistress to a wife, From the wife to the one that can carry what he's been waiting for.
na anaenda kubeba kile ambacho amekuwa akikisubiri.
Now they got a problem.
Sasa hivi kuna shida,
And they They have a huge problem.
Wana shida kubwa.
And Sarai comes to Abraham
Sara akaja kwa Ibrahimu
and says, we have a problem here.
akamwambia hapa kuna shida.
And Abraham says, do whatever you want.
Abrahamu akamwambia fanya unachotaka, ni mtumishi wako, fanya unachotaka.
She's your servant. Do whatever you want. Now, the Bible tells us that Sarai took vengeance.
Biblia inatuambia kwamba Sara alichukua kisasi.
This is dangerous.
Hii ni mbaya.
God is the one that takes vengeance.
Mungu ndio analipiza kisasi.
We do not take vengeance.
Sisi hatulipizi kisasi.
As hurt as we may be, we do not take vengeance.
Hata kama tumekasirika vipi, hatulipizi kisasi.
The Bible tells us that Sarai abused Hagar.
Biblia inasema kwamba Sara alimtesa yule mfanyakazi.
The word in Hebrew
Neno kwenye Waebrania inasema ana,
is anah. And it means an abuse similar
inamaanisha kuteswa ambapo
to what the children of Israel sustained in Egypt.
kile ambacho wana wa Israeli walivumilia kule Misri.
She abused her servant.
Alimtesa mfanyakazi wake, na hayo matokeo yake yule mfanyakazi akakimbia ndani.
And as a result, Hagar left the house. And this is where God intercedes.
Na hapa ndipo Mungu alipokuja.
God had nothing to do with their problem.
Mungu alikuwa hajali kuhusu ile shida yao.
It was their problem.
Hiyo ilikuwa shida yao.
But they were messing up God's purpose.
Lakini pale alipoanza kukosea mpango wa Mungu, Mungu akasema hapa lazima niingie.
So God had to intercede. You see, so many times you find yourself at the wrong place in your life, and God makes you lose that job.
Mara nyingi sana unajikuta upo sehemu ambayo sio sahihi kwenye maisha yako, na Mungu anakufanya upoteze hiyo kazi.
Something happens, and you don't realize that it is God himself intervening to save you and to preserve his purpose.
Kuna kitu tu kinatokea na wewe huelewi kwamba ni Mungu peke yake ambaye ameingilia kukuokoa wewe na kukulinda kusudi lake.
It's all about his purpose.
Yeye anaangalia kusudi lake.
I will make you a great nation.
Nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
So here we go.
Hapa tunaenda
God intervenes. Verse 7 says that the angel of the Lord came to find Hagar.
mstari wa 7 unasema kwamba malaika wa Mungu alikuja kumtafuta yule mfanyakazi Hagar.
She was going towards Egypt.
Alikuwa anakimbia kwenda Misri.
The distance from Canaan that they were in Egypt, it's about 100 miles.
Umbali kutoka Kanaani ambako alikuwa na Egypt ilikuwa kama maili 100.
About 100 miles.
Kama maili 100.
And she left home
Na alitoka nyumbani akiwa na mimba
pregnant and on the way of the desert.
na anatembea kwenye jangwa.
That's hard.
Hiyo ni ngumu.
In the middle of the desert.
Alikuwa anatembea katikati ya jangwa
By the time the angel intercepted her or found her,
mpaka ambapo malaika walianza kumfuata,
by the time he intervened, because we're always found by God.
mpaka pale ambapo malaika alikuja. Siku zote Mungu anatutafuta,
God knows where we're at. But by the time the angel stopped her, she was at a fountain
lakini mpaka ambapo malaika kuja kumzuia, alikuwa kwenye mto.
on the way of the northern part of Egypt.
Alikuwa kule north kwa Egypt.
She had already walked like 70 miles or so.
Alikuwa kama ametembea kama maili 70 hivi.
Probably took her about a week walking in the wilderness.
Ilimchukua kama wiki nzima hivi kutembea kwenye jangwa.
And if you cannot see the mercy of God there,
Na kama huwezi kuona huruma za Mungu hapo,
see, we need to see God in the little details.
inabidi tumwangalie Mungu kwenye vitu vidogo vidogo.
We need to see God in the little miracles he does every single day for us.
Inabidi tumuone Mungu kwenye miujiza midogo midogo anayofanya.
So the angel found her.
Kwa hiyo malaika akamfuata.
I love this part.
Napenda hii sehemu.
The angel of the Lord called her by name.
Malaika wa Bwana akamuita kwa jina lake.
The angel of the Lord called her by name.
Malaika wa Bwana alimuita kwa jina lake.
See, up until now, in that conversation, every time they refer to Hagar, they refer to her as a servant, the Egyptian.
Unaona sasa hivi kwa yale maongezi, kila muda walikuwa wakimwongelea Hagar, wanamwongelea kama mfanyakazi. Kwa ule muda
She said, the servant, the Egyptian.
alikuwa anamuita mfanyakazi, ametoka Misri.
They still didn't see her as an actual person.
Akumuona kama mwanadamu.
But God knew her name.
Lakini Mungu alijua jina lake.
Let me tell you, God knows your name.
Ngoja nikwambie, Mungu anajua jina lako.
God knows me by name.
Mungu ananijua jina langu.
That is refreshing. God knows me by name.
Mungu Ananijua mimi kwa jina.
Hallelujah.
Haleluya.
Here's another thing we need to look at in these verses 7 through 9.
Hapa ndo kitu inabidi tuangalie hapa kuanzia mstari wa 7 mpaka 9.
Nobody took into account
Hakuna ambaye alijali
whether she wanted to have a child or not,
kwamba alitaka kuwa na mtoto ama hapana,
or if she wanted to remain a servant
ama kama alitaka kuendelea kuwa mfanyakazi,
or become her body be used
ama mwili wake utumiwe
by an 86-year-old man.
kwa huyu baba mwenye miaka 86.
Nobody asked her.
Hakuna aliyemuuliza.
Nobody asked her if she wanted to give up her child when it was born.
Hakuna mtu ambaye alimuuliza kama alitaka kutoa mtoto wake akizaliwa.
No, nobody took into account that she had dignity as a person, that she was made in the image of God.
Hakuna mtu ambaye alijali kwamba alikuwa na thamani kama mwanadamu, kwamba aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
However,
Lakini
she took the little bit of dignity she had. She ran to the desert.
alichukua heshima alikokuwa nako, akakimbia kule jangwani.
And God sends not any messenger.
Na Mungu alituma sio tu mtu yeyote.
The Bible says it was the angel of the Lord.
Biblia inasema alikuwa malaika wa Bwana.
Listen, my brothers and sisters, we are important to God.
Ngoja niwaambie dada zangu na kaka zangu, sisi ni muhimu mbele za Mungu.
God cares so much for us, for me, that he sent his only begotten son to give his life.
Mungu anatujali sana, ambaye akatuma mwanaye wa pekee ili atoe maisha yake.
You see, God sent his angel, angel of the Lord.
Mungu alituma malaika wake, malaika wa Bwana.
In theology, this is known as a theophany.
Kwenye theology hii inajulikana kama theophany.
It's a representation of God, an incarnation of God before Jesus Christ came to the world.
Inamtambulisha Mungu kabla ya Yesu hajaja duniani.
It's a manifestation of Jesus.
Kwa hiyo ni kumuonyesha Yesu.
And he says, Hagar,
Na akamuita Hagar.
by name, servant of Sarai,
Alimuita kwa jina lake Hagar, mtumishi wa Sara.
where are you coming from?
Unatoka wapi na unaenda wapi?
And where are you going? Now, if he called her by name, did he know where she was coming from?
Na kama alimuita kwa jina lake, kwa hiyo alijua alikokuwa anatoka na alijua alikokuwa anaenda.
Did he know where she was going? Of course he did.
Alijua.
You see, when God opens a conversation with us,
Mungu akianza kuongea na sisi,
it is not because he doesn't know.
sio kwa sababu hatujui.
Well, God knows.
Mungu anajua,
But nobody had treated her like a person before.
lakini hakuna aliyemtreat kama mwanadamu.
Now he wants to have a conversation with her.
Kwa hiyo Mungu alitaka kuongea naye.
We're important to God.
Sisi ni wa muhimu mbele za Mungu.
He wanted to hear from her.
Alikuwa anataka kumsikiliza.
He wanted to hear her side of the story.
Alikuwa anataka kusikia upande wake.
Where are you coming from?
Unatoka wapi na unaenda wapi?
And where are you going? God wants to hear your pain.
Mungu anataka kusikia upande wako.
God is not bothered with your little troubles, with your children.
Mungu asumbuliwi na hizi shida zako ndogo ndogo na watoto wako.
He doesn't feel bad when you bring it to him. He wants you to bring it to him.
Yeye ajali ukiwaleta kwake. Anataka ulete watoto wako kwake.
When the washer machine doesn't work
Pale ambapo kila kitu hakifanyi kazi
and you don't have the money to buy another one or to rent another one.
na hauna hela ya kununua mashine na huwezi kununua nyingine.
Did we forget the kind of testimonies that we lived back in our village?
Tumesahau shuhuda ambayo tulikuwa tunazo kutoka kule vijijini kwetu,
Miracles that we saw God provide food, provide water, provide from nowhere.
miujiza ambayo tumeiona vijijini. Tulikuwa akitupa vyakula, akitupa maji, anatoa vyakula kutoka sehemu ambazo hatufikirii.
God wants to hear from you.
Mungu anataka kusikia kutoka kwako.
And it doesn't say that she prayed.
Na haisemi kwamba Hagar aliomba.
It doesn't say that she prayed.
Haisemi kwamba Hagar aliomba.
I don't know if she prayed or not.
Hata sijui kama aliomba ama hakuomba.
Because this wasn't her God. This was the God of Abraham.
Kwa sababu huyo hakuwa Mungu wake, alikuwa Mungu wa Ibrahimu.
And Abram and Sarai had not been great examples of God's people in her eyes.
Na Ibrahimu na Sara hawakuwa mfano mzuri kwa watu wa Mungu mbele ya macho yake.
However, God intercedes because God sees the broken heart.
Lakini Mungu alitokea. Kwa sababu Mungu anaona ile mioyo iliyovunjika.
Because God sees the poor.
Mungu anaona ile mioyo.
Because God picks out the poor from the dust.
Kwa sababu Mungu anachukua maskini kutoka kwenye uchafu.
Our God
Anawezaje kushindwa kukuona wewe?
He sees us.
Anatuona sisi.
And it's comforting for me to know that he knows me by name, that I am important to him, that he doesn't take the guilty as innocent,
Na hiyo inanitia nguvu mimi kujua kwamba Mungu anajua jina langu, kwamba mimi ni muhimu kwake. Achukui ile kujihukumu, anaichukua kama uaminifu.
that what supports his throne
Kile ambacho kinasaidia ufalme wake
is justice and righteousness.
ni uaminifu na ukweli.
He's sovereign.
Yeye ni Mungu wa kipekee.
He is holy.
Yeye ni mtakatifu.
And this is just one evidence of how faithful God is.
Na huu tu ni mfano mmoja wa jinsi gani Mungu ni mwaminifu.
Now comes the part that we don't like about this story.
Sasa kuna kuja sehemu ambayo hatupendi hii story.
Something else we have a problem with.
Kitu ambacho pia hatukipendi.
God corrects.
Mungu alimuongoza.
God disciplines.
Mungu anatupatia, anatufundisha.
God redirects us.
Mungu anatutoa kule tunakoenda, anatupeleka kwenye mwelekeo mwingine.
In verse 9,
Na binafsi
the angel of the Lord says,
Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana alisema,
go back home
rudi nyumbani
and submit yourself.
na ukanyenyekee.
This is hard for us to get,
Hii ni ngumu sana sisi kuelewa
that God would send her back.
kwamba Mungu angemrudisha kule,
But God didn't send her empty-handed.
lakini Mungu hakumrudisha mikono mitupu.
God did not send her empty-handed.
Mungu hakumrudisha mikono mitupu.
Besides being pregnant with that child,
Kuachilia tu yeye kuwa na mimba ya yule mtoto,
God sent her with a promise to herself.
Mungu alimtuma na ahadi yake pia.
God sent her also with a promise.
Mungu alimtuma pia na ahadi, rudi na ukanyenyekee.
Go back and submit yourself. Sometimes God does things
Muda mwingine Mungu anafanya vitu
that we don't understand.
ambavyo hatuelewi.
He did not promise that suffering would not be a part of the journey.
Hakuahidi kwamba mateso hayatakuwa katika safari yetu.
Suffering is a part of the journey.
Mateso ni moja ya safari yetu.
Suffering is a part of the journey.
Mateso ni moja ya safari yetu.
God tells Hagar,
Mungu alimwambia Hagar, rudi.
go back. I have a personal rule.
Mimi nina sheria yangu.
I live by this principle.
Natembea na hii sheria.
When I don't understand what God is doing, I have to repeat to myself, God is good.
Kama sielewi kile ambacho Mungu anafanya, inabidi nijiambie kwamba Mungu ni mwema.
Something good God is doing.
Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anafanya.
I don't get it.
Sielewi, sikielewi kabisa, sikioni, lakini Mungu ni mwema.
I don't understand it. I can't see it. But God is good. And sometimes we need to remind ourselves, God is good.
Na muda mwingine inabidi tujikumbushe kwamba Mungu ni mwema.
He's been good.
Amekuwa mwema.
David said to himself, in third person,
Daudi alijiambia kama mtu wa tatu, akajiambia
to himself, bless the Lord, oh my soul, and don't forget all of his benefits.
kwamba mbarikiwe Mungu na moyo wangu wote, na usisahau mazuri yake yote.
Here's the second part of that principle.
Ni hiyo principle, ni hiyo sheria tunaifuata.
Remember the things that your God has done for you.
Kumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia wewe.
When life gets hard, when the trial, you can't stand it, remember the things that your God has done for you.
Pale ambapo inakuwa ngumu, pale ambapo majaribu yamekuwa makubwa, kumbuka yale mambo ambayo Mungu amekufanyia.
He has not failed you.
Hajawahi kushindwa.
He brought you out of the darkness.
Alikutoa gizani, alikuokoa, alikuona, alikuheshimu pale ambapo hakuna mtu aliyekuheshimu.
He saved you. He saw you. He saw value in you when nobody saw value in you. You were worthless to the world.
Wewe hauna thamani kwa wanadamu, lakini kwa Mungu, lakini kwa Mungu, lakini kwa Mungu, lakini kwa Mungu.
But God, but God, but God, but God.
Hallelujah. Thank you Jesus.
I love to point out to you.
Napenda hii point ambayo nataka kuiona.
Look at your life and get an account of your life.
Angalia maisha yako na uanze kuhesabu maisha yako.
Has God been good to you?
Mungu amekuwa mwema kwako.
Come up with your own conclusions.
Unakuja na mwisho wako.
Has God been good?
kwamba Mungu amekuwa mwema?
He knows suffering.
Anajua mateso.
See, Jesus Christ came to the world.
Yesu alikuja duniani,
They spit on his face.
walimtemea mate.
The Son of God felt abandoned.
Mtoto wa Mungu aliona amekataliwa.
He was left by his own friends.
Aliachwa na marafiki zake.
He was treason by a dear friend who sold him.
Aliachwa na rafiki yake wa pekee.
They took his clothes off.
Wakatoa nguo zake zote.
They put him on that cross.
Wakamuweka msalabani.
And while he cried out, "God, forgive them."
Na akalia, Mungu wasamehe.
He gave his life for us.
Alitoa maisha yake kwa ajili yetu.
Hebrews says,
Kibrania wanasema
for the joy
kwa furaha,
that he saw past the cross.
furaha ambayo aliiona baada ya msalaba,
For the joy of the glory of God,
kwa furaha na utukufu wa Mungu,
he let himself go to the cross.
Yeye mwenyewe alijitoa akajipeleka msalabani
For the joy, for what was before him.
kwa sababu ya furaha ambayo ilikuwa mbele yake, kwa furaha ambayo ilikuwa mbele yake
For the joy that was before him, he suffered the cross.
akavumilia mateso.
Jesus is not asking us
Yesu hatuombi sisi
anything that he has not done.
chochote ambacho hajafanya.
He suffered.
Yeye aliteseka
We may have to suffer.
na sisi tutateseka.
But the angel said, go,
Malaika akamwambia Hagar, rudi,
submit yourself,
nenda ukanyenyekee, tii,
obey, be under control.
nenda ukanyenyekee mbele yao.
Here's God redeeming.
Hapa ndipo Mungu anapoleta uamsho.
And this is the third and final part.
Na hii ndio sehemu ya mwisho na ya tatu.
I thought it was going to take me a long time with the interpreter.
Nilifikiria itanichukua muda mrefu sana nikiwa na interpreter.
She's good.
Amen.
She's great. Holy Spirit is in you, my sister.
Amen.
Holy Spirit of God. Hallelujah.
Amen.
It's so difficult to, I'm usually her.
Mimi huwa ni translator pia.
And it's difficult to translate for people to preach
Ni ngumu sana kutranslate mtu akiwa anahubiri.
when the translator is not in the same spirit
Pale ambapo yule mtafsiri hayupo kwenye ule utukufu wake, inakuwa ngumu sana.
and cannot keep up. But God redeems.
Lakini Mungu anaokoa.
Here is the promise.
Hapa ndipo ahadi imekuja.
God says to her in verse 10, I will multiply your descendants.
Mungu akasema kwenye mstari wa 10 kwamba nitaongeza watumishi wako.
They won't be able to be counted.
Haitakuja tu.
They are innumerable.
Watakuwa hawana namba.
You have conceived a boy,
Utapata mtoto wa kiume
and you will call his name
na utaita jina lake Ishmael.
Ishmael. You will call his name Ishmael.
Utamuita jina lake Ishmael.
And Ishmael means God has heard.
Na Ishmael inamaanisha kwamba Mungu amesikia.
This is what the angel told her.
Hichi ndicho malaika alimwambia.
God heard you.
Mungu amekusikia.
God heard you and saw you. God heard you.
Mungu amekusikia na amekuona.
As I said before, that prayer is not registered, my friend.
Nilivyosema hiyo ilikuwa haijaeleweka.
We don't know if she prayed or didn't pray.
Nilisema kwamba hatujui kama aliomba ama hakuomba.
But even the silent prayers that we cannot say,
Lakini hata yale maombi tunaomba kwa asili hatuwezi kusema, Mungu anasikia.
God hears. God heard.
Mungu alisikia.
Ishmael was not God's original purpose.
Ishmael hakuwa mpango ule original wa Mungu.
This was Sarai's and Abram's idea.
Huu ulikuwa mpango wa Sara na Ibrahimu.
However, he carried the seed of Abram.
Lakini Ishmael alikuwa na mbegu ya Ibrahimu.
God promised to make him a great nation.
Mungu alimwahidi atakuwa baba wa mataifa.
The Arab nation comes from there.
Taifa la Waarabu limetoka kwa Ishmael.
12 sons.
Watoto 12.
I had a problem with this until recently.
Nilikuwa na shida na hii kitu mpaka hapa siku hizi zilizopita pita.
Because God sends Hagar back.
Kwa sababu Mungu alimrudisha Hagar.
I worry.
Mimi nilikuwa na wasiwasi.
What's going to happen when she gets back home?
Itatokea nini akirudi kule? Akifika kule nyumbani kitatokea nini?
Is she going to be punished?
Ataadhibiwa kule.
But most of all,
Lakini cha ajabu zaidi,
where is God's vengeance
Mungu pale ambapo Mungu anataka kulipiza kisasi ama pale ambapo Mungu anataka kukufundisha,
or God's correction towards Sarai?
aliweka wapi kumkosoa Sara ama kumpa adhabu Sara?
This is my human.
Hii ni mimi sasa kuwa mwanadamu.
Me as a woman.
Mimi hapa kama mwanamke
I'm having issues because I believe in a God of righteousness.
hapa naona anapata shida, sababu Mungu ni Mungu wa haki,
And I want to see that God takes the place of correction.
na nataka Mungu achukue nafasi ya mwadhibu yule Sara.
Some of you want your pastor to correct certain people too.
Na tunaweza kuona hata mchungaji anawa correct watu pia.
Only that if it was you,
Lakini kama ingekuwa wewe,
it would be a different story.
ingekuwa habari nyingine.
But I wondered, God, did you do it? Did you correct Sarai?
Nikaanza kujiuliza, hivi Mungu kweli ulimwadhibu Sara kwa alichokifanya?
And he did.
Na Mungu alimwadhibu.
Oh, you don't know.
Amjui hilo, Mungu alimwadhibu.
You see, God sent Hagar back
Mungu alimrudisha Hagai
with the promise of a son.
akiwa amebeba mtoto, kwamba akamwambia utakuwa na mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Ishmael.
You're going to have a son. And his name is Ishmael, which means God has heard.
Inamaanisha kwamba Mungu amekusikia.
Every time they call that kid's name, Ishmael, it was God's correction.
Kila wakati walimuita yule mtoto, wakimuita Ishmael, ilikuwa kwamba ni Mungu amesikia.
God heard.
Mungu amesikia.
God hears.
Mungu anasikia.
God hears.
Mungu anasikia.
If you are waiting, feeling sad for yourself because somebody hurt you and you haven't seen God strike them down from heaven, God is a redeemer.
Sisi wote tunaamini kwamba wewe unavyojisikia, kwa sababu mtu amekusikia na hujamuona Mungu, wewe unaona tu ametoka mbinguni. Mungu anaamsha
As he dealt
kama alivyosema,
with Hagar individually, he deals with the other people
alivyoongea na Hagai, aliongea na yeye peke yake, alidili na wale wengine peke yao.
individually. You do not need to see the fall of those who have hurt you.
Hauhitaji kuona pale ambapo wameanguka. Kwa wale ambao wamekuumiza, wewe waombee tu na ujue kwamba Mungu ni wa haki.
Pray for them and know that your God is righteous. Oh, and Hagar said,
Na Hagai akasema,
she worshiped.
akamwabudu Mungu,
She said, El Roi.
akasema Eloi.
She dared to do something that nobody else in the Bible has done.
Akaanza kufanya kitu ambacho hakuna mtu kwenye Biblia ambacho amefanya.
A woman who gave God a name.
Mwanamke ambaye alimpa Mungu jina.
This was personally to her.
Hii ilikuwa yeye binafsi,
The God who sees me.
kwamba Mungu ambaye ameniona mimi.
I have to ask you, who is God to you?
Nataka nikuulize, Mungu ni nani kwako?
Because we need to know God that personal.
Kwa sababu inabidi tumjue Mungu hivyo.
Who is he to you?
Yeye ni nani kwako?
Who is he to you?
Yeye ni nani kwako?
Because he can be Ruth's savior.
Kwa sababu anaweza kuwa muokoa Ruth,
He can be Pat's a healer.
anaweza kuwa kwa Patricia yeye ni mponyaji.
But who is he to you?
Mungu kwako ni nani?
We need to have our own experience with God.
Inabidi tujue Mungu ni nani.
Personal.
Wewe kama wewe, wewe kama wewe, inabidi tumjue yeye.
Personal. We need to know him. Each and every one of us.
Inabidi tumjue kila mmoja wetu.
We need to know our God.
Inabidi tumjue Mungu ni nani.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
God wants you to know today, I believe When I studied this scripture, I believe God intervened in my life.
Mungu anataka leo ujue kwamba naamini Nilivyosoma haya maandiko, ninaamini Mungu aliingilia maisha yangu.
He stopped me.
Alinizuia.
He told me, I am the God who sees you.
Aliniambia, mimi ni Mungu ninayekuona.
He hears my affliction.
Ninasikia mateso yako.
He knows me by name.
Analijua jina langu.
And here's God's correction to us.
Na hapa ndipo Mungu anapotukosoa ama anapotufundisha.
Today we have to decide
Leo inabidi tuamue.
if we are going to keep on doing our own tricks
Tutaendelea kufanya mambo yetu
and solve problems our own way,
na tuanze kusolve shida zetu kwa njia zetu,
or if we're going to believe God's promise,
ama tutashikilia ahadi za Mungu
are we going to believe that He is good, that He is good, that He is good?
na tutaamini kwamba yeye ni mwema, kwamba yeye ni mwema, kwamba yeye ni mwema.
We need to learn to see God and believe in Him, not by what we see, not with the glasses or the lenses of circumstances.
Inabidi tujifunze kumwona Mungu na kumwamini yeye, sio kwa kile tunachoona, sio kuwa na miwani ya hali tunazopitia.
Circumstances fog our vision.
Zile hali tunazopitia zinafunika macho yetu.
But we need to see and believe God
Inabidi tumwamini na kumuona
as He is described right here.
kwamba yeye alivyo kwenye neno lake.
A good God.
Yeye ni Mungu mwema.
A good God.
Yeye ni Mungu mwema.
A God who fulfills His promises.
Mungu ambaye anatimiza ahadi zake.
He's sending us back with a promise.
Alisimama kwenye ahadi zake.
Those who believe in the Lord will not be ashamed.
Wale ambao wanamwamini Bwana hawataaibika.
We obey.
Tunatii,
We obey the Lord
tunamtii Bwana
to get Him.
kumpata.
Not because He's going to strike us, but to get Him, to know Him, to please Him.
Sio kwa sababu atatuadhibu, lakini tunamtii kwa sababu tunamtaka, tumjue, tumpendeze yeye.
So I ask two things now.
Kwa hiyo naomba vitu viwili.
First of all, know that God will fulfill His purpose.
Kitu cha kwanza, jua kwamba Mungu atatimiza ahadi yake.
Whatever God promised, it's not about you.
Chochote alichokuahidi sio kuhusu wewe, ni kwa ajili ya kusudi lake.
It's about His purpose. When He saved me and placed me in Willard, Ohio,
Alivyoniokoa, alivyoniweka Ohio,
He did it because there was a community there,
alifanya kwa sababu kulikuwa na watu pale, watu ambao wanaongea Spanish, ambao walikuwa wanatakiwa kusikia Injili.
a Spanish community that needed to hear the gospel. What God gives you, your talents, your work, your singing, all of that was given to you so that you can impact others for the kingdom.
Mungu akikupa kitu, anakupa wewe anakupatia kitu, anakupa kuimba, hivyo vyote umepatiwa wewe ili uweze kuwabariki watu kwenye ufalme wake, ili watu waweze kuona ufalme wake.
Others need to see.
Hallelujah.
There was one of our sisters in a wheelchair
Kuna dada yetu mmoja alikuwa kwenye wheelchair
at the retreat.
kwenye retreat kule.
Her testimony blessed me to the core.
Ushuhuda wake ulinibariki sana. Ulinibariki sana.
There is something she said.
Kuna kitu alisema.
She said, sitting down, this is nothing.
Alisema kukaa chini, hii sio kitu.
She said, I do not care if I cannot walk.
Alisema mimi sijali hata kama siwezi kutembea.
This is nothing.
Hii sio kitu.
I want people to see that I still glorify God.
Nataka watu waone kwamba bado namtukuza Mungu.
That shook me from the belly out.
Hiyo ilinishtua kutoka tumboni kwangu.
Because every situation we go through, we need to display God glorious.
Kwa sababu kila hali tunayoipitia inabidi tuachilie utukufu wa Mungu.
We need to display God glorious.
Inabidi tuachilie utukufu wa Mungu.
Whether I'm sick or I'm healed.
Hata kama naumwa ama mimi ni mzima, mimi haijalishi hata kama nimepona, lakini ninachojua ni kumtukuza Bwana.
And I believe I am healed. But while I'm waiting, God is glorious. God is glorious.
Mungu ni wa utukufu.
God is glorious.
Mungu ni Mungu wa utukufu.
So believe that God will fulfill his purpose.
Kwa hiyo amini kwamba Mungu atatimiza kusudi lake.
He's a redeemer of mistakes.
Yeye ni Mungu ambaye anaturejesha kutoka kwenye shida zetu.
His purpose prevails.
Kwa sababu yeye mapenzi yake lazima yatimie.
I will say it one more time. It's not about you.
Nitakwambia tena, sio kuhusu wewe, ni kwa sababu ya kusudi lake.
It's about his purpose. He is glorified even when things go wrong.
Kusudi lake litukuzwe, kusudi lake liinuliwe, kusudi lake litukuzwe.
He is glorified even when I'm sick.
Hata pale ambapo unaumwa, yeye anatukuzwa.
He is glorified. When I'm waiting, God was making Abram and Sarai wait.
Nikiwa nasubiri, Mungu alimfanya Ibrahimu na Sara wasubiri.
God was glorifying himself in their lives.
Mungu alikuwa anajitukuza kwenye maisha yao.
But here's one part.
Lakini hichi ndio nataka kukwambia.
I will end with this.
Nitamalizia na hiki.
You may wonder yourself,
Unaweza kuwa unashangaa peke yako
where did Sarai acquire this servant?
kwamba Sara alipata wapi huyu mfanyakazi?
We have to go back and look in Genesis 12.
Inabidi turudi kwenye Mwanzo 12.
Abraham finds himself in the middle of there was no food in the land.
Ibrahimu alijikuta kwamba kulikuwa hakuna chakula pale nchini kwake,
And he ends up going to Egypt.
na akaenda kule Misri.
And when he gets to Egypt, he tells his wife,
Alipofika Misri, alimwambia mke wake,
"I need you to pretend to be my sister.
nataka ujifanye wewe ni dada yangu,
You're too beautiful.
wewe ni mzuri sana, wataniua kwa ajili yako.
They're going to kill me for you. He put his own wife in danger.
Alimweka mke wake kwenye danger.
But because it was God's purpose that was in danger,
Lakini kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu, hiyo haikuwa shida.
God himself intervened and took her out of the harem of Pharaoh.
Mungu alijitokeza na akamtoa kwenye mikono ya Farao.
And Pharaoh himself said, "What have you done?
Na Farao yeye peke yake alikuwa anasema, unafanya nini?
Are you trying to kill me?"
Unataka kuniua?
So Pharaoh himself gave Abraham
Farao mwenyewe alimpa Ibrahimu,
female and male servants.
alimpatia wanafanyakazi wa kike na wa kiume.
This was about 10 years before our story.
Hii ilikuwa kama miaka 10 kabla ya histori.
What I'm trying to tell you is that somewhere Sarai didn't deal with her pain.
Ambacho nataka kukuambia ni hiki. Kuna sehemu fulani Sara hakufanya kazi yake vizuri,
And she repeated the same pain
na akaendelea yale maumivu akayaleta kwa mfanyakazi wake.
into her servant. We have a tendency to repeat the same abuse that we've suffered
Tuna tabia ya kurudia yale mambo ambayo tumeyapitia, kurudia kwa watu wengine.
into other people. So today, I come in the power of the Lord to ask you, to beg you, if there is something you have not forgiven, any hurt, lay it at the altar today,
Kwa hiyo hii siku leo nimekuja na nguvu ya Mungu kukuomba, kukuomba kama kuna chochote hujawahi kuachilia ambacho kinauma, kilete kwenye madhabahu leo,
because it will creep back like a monster at night, and it will hurt the people that you love the most, and it will hurt you.
kwa sababu kitarudi, kitarudi kama shetani, na kitaumiza watu unaowapenda, na kitakuumiza wewe.
So I want to pray.
Kwa hiyo nataka kuomba,
I want to pray for you if your faith is running on low battery.
nataka kukuombea. Kama imani yako imeanza kuisha, unaona betri inaisha,
If you've been waiting so long for God's promise
kwamba umemsubiri Mungu kwa muda mrefu na imani yako imeanza kuvunjika,
that your faith is running out, I want to pray that your faith will be today established again.
nataka nikuombee kwamba imani yako inuliwe tena.
I also want to pray for those who need to forgive.
Nataka pia kuomba kwa wale ambao inabidi wasamehe,
For those who need to forgive.
wale ambao wanatakiwa kusamehe.
And I also want to pray
Na pia nataka kuomba
for those of us that have made mistakes.
kwa wale wengine wetu ambao tumefanya makosa
And we think that God has counted us out.
na tunaona kama Mungu hakuona,
Because at the end of the story, in A couple of chapters forward,
kwa sababu mwisho wa siku Tukikimbia huko mbele,
and just a few years over, we see Sarai also bearing a child.
miaka mingine itakayokuja, tulimuona Sara alizika mtoto
Just because she made those mistakes, God didn't strike her out.
kwa sababu alifanya hayo makosa. Hiyo haikumuokoa yeye.
God still fulfilled his promises.
Mungu lazima bado alitimiza kusudi lake.
So those three things, many of us are going to fit there.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu, wengi wetu tutakuwa hapo.
If you need those prayers,
Kama unahitaji hayo maombi, naomba uje hapa mbele.
come forward. Come forward.
Naomba uje hapa mbele.
Lay down your pain at the altar.
Achilia maumivu yako mbele ya madhabahu.
All that unforgiveness, lay it here.
Kutokusamehe, achilia hapa.
Lay it here.
Iachilie hapa.
I know we're tired.
Najua tumechoka.
I'm tired too.
Nimechoka sana.
I will tell you what I always tell the congregation.
Nitakwambia kile ambacho nawaambia watu wetu.
I have prayed and I have laid out what God gave me.
Nimeshaomba na nimeshasema kile ambacho Mungu ameniambia.
I'm not asking you to come to the altar to validate anything.
Sikuombi uje hapa mbele ili mimi nionekane niko vizuri.
See, God doesn't send us for that.
Mungu hajatutuma kufanya hivyo.
Ezekiel preached and nobody changed.
Ezekieli alihubiri na hakuna aliyebadilika.
Jeremiah spent years preaching,
Yeremia alitumia miaka kuhubiri akiwalilia wa Yerusalemu.
weeping for Jerusalem. Not a lot of people heard the voice of God and believed him.
Hakuna watu waliosikia sauti ya Mungu na hawakumwamini.
God told Jeremiah, keep doing it.
Mungu alimwambia Yeremia, wewe endelea.
Keep doing it.
Endelea.
Take out the good from the bad and keep going.
Chukua mazuri na mabaya, wewe endelea.
So I'm okay.
Mimi niko sawa.
But I do believe that when the word falls in your heart,
Lakini naamini kwamba neno likija moyoni mwako,
the ground has been stirred
ule udongo umeshatengenezwa
and a seed has been placed.
na ile mbegu imeshawekwa.
And when you come to the altar, you allow the Holy Spirit to water that
Na ukija kwenye madhabahu, unamruhusu Roho Mtakatifu amwagilie maji
and the Son of God to shine on it.
na Mungu aweze kuangaza nuru yake.
And we make promises to God that God doesn't forget.
Na ukimwahidi Mungu na Mungu asahau.
We may forget, but God doesn't forget.
Sisi tunaweza kusahau, lakini Mungu asahau.
So if you need to forgive,
Kwa hiyo kama unahitaji kusamehe, naomba uje.
come forward. And if you need today to continue believing God's promises, because you feel weak, come forward.
Ama kama unahitaji leo kuendelea kuamini ahadi za Mungu, kama unasikia umechoka kumsubiri Mungu, naomba uje.
We'll do a short prayer and believe that from now on, you will be reminded of God's promises.
Tutaenda kuomba na kuamini kuanzia sasa kwamba Mungu atakukumbusha upendo wake.
Does anyone need prayer?
Kuna mtu yeyote anahitaji maombi?
This is the time.
Huu ndio muda.
I'm going to ask that if you need to forgive, you stand on this side.
Naomba kama unataka Mungu akusaidie uweze kusamehe, usimame upande huu ili tujue tunakuombea nini.
So we know what we're praying for. And if you need your faith to be restored today, to believe God promises, stand on this side.
Na kama unataka imani yako imarishwe tena kuamini zile ahadi za Mungu, naomba usimame huku.
We're standing right here in the middle with you.
Amen.
I want you to remember the scripture today.
Nataka ukumbuke maandiko leo.
Close your eyes and begin to speak to your Father.
Naomba ufunge macho yako uanze kuongea na baba yako.
Tell him about your pain.
Mwambie kuhusu maumivu yako.
Tell him about that time that you got so hurt.
Mwambie ule wakati ambao uliumia sana.
Yes, he wants to hear that.
Mungu anataka kusikia hilo.
I know it hurts to go back there,
Najua inauma we kurudi,
but he wants to heal that wound.
lakini Mungu anataka kuponya hilo donda.
Talk to your Father.
Sema na baba yako.
Remember his promises.
Kumbuka ahadi zake.
Remember his promises.
Kumbuka ahadi zake.
Hold on to his promises.
Shikilia ahadi zake.
Your God
Mungu wako
is faithful.
yeye ni mwaminifu.
Remember his promises.
Kumbuka ahadi zake.
Lay it all out at the altar.
Achilia kwenye madhabahu.
Don't think about it. Don't hold back. Don't think about it.
Usifikirie, usishikilie.
Do not think about it. Do not let the enemy.
Usifikirie tena.
Don't hold on to that pain.
Usishikilie hayo maumivu.
Let it go.
Iachilie.
Let it go.
Achilia.
Let it go now.
Achilia sasa hivi.
Let it go.
Achilia sasa hivi.
Let it go.
Achilia.
Lay yourself at the feet of your Father.
Ajiachilie mbele ya miguu ya Mungu wako.
He sees you. He knows you by name.
Anakujua.
He sees you.
Anakujua jina lako na anakuona.
Let us pray and worship the Lord.
Tunaenda kuomba.
If you worship the Lord while we pray, that would be great.
Amen. Hallelujah. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give, everything, oh God, I give to you. I surrender all. I surrender all. Everything I give, everything, oh God, I give to you. With all, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, oh, with all, holding nothing. I surrender all, I surrender all to you. Everything I give, everything, oh God, I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, holding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Father, I surrender all to you. Everything I give, everything I give to you. I surrender all, surrender all to you. Everything I give, everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Father God, we bless your name, oh God. Thank you because you are a good God. Tunakuabudu leo, mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Hakuna kama wewe Bwana. And I will not be silenced. I will always worship you.
Hallelujah.
As long as I am breathing, I will always worship you. And I will, and I will, I will not be silent. I will worship you, worship you. As long as I am breathing, long as I am breathing, I will always worship you. And I will, and I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, long as I am breathing, I will always worship you. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kuamini. Baraka zako hazihesabiki,
Hallelujah.
Uo wema wako hauzoeleki. Oh, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.